Ikiwa kwa sasa hivi mdada Tanasha Donna Oketch anakula bata kule Zanzibar, na akaweza kabisa kusema ya kwamba kiukweli anavutiwa sana na maeneo hayo. Of course ni old town, lakini bado panamvutia kwa namna moja ama nyingine. Mimi nikwambie tu ya kwamba Zenji ni sehemu ambayo imeonekana kumfurahisha sana mdada Tanasha Donna Oketch, na anazidi kujivinjari zaidi, wakiwa wanazidi kukimbiza kitu kipya mjini ambacho coming soon watu wengi wanakisubiria. Nikueleze tu kwamba kuna story kubwa ambayo tunaweza kusema kwa namna moja ama nyingine inamuandama sana mdada Tanasha Donna Oketch, kulingana na vile ambavyo watu wanazungumza na kudai ya kwamba Tanasha Donna Oketch amejitetea na kufunguka mengi katika social media, nikizungumzia IG katika ukurasa wake, na pia vile vile hii story imekuwa ikisambaa sana ya kwamba yeye amefunguka na kuzungumza ya kwamba yeye hana tatizo lolote na Harmonize. Pia anafahamu kabisa ya kwamba Harmonize ni mtu ambaye ni mtu wa kawaida, ana good vibe, alafu akasema kabisa ya kwamba ana shida yoyote na yeye. Why? Ni kwa nini Tanasha Donna Oketch ameweza kuulizwa swali hilo hapo? Ameulizwa hilo swali cause hajaonekana hata siku moja akiwa amemposti Harmonize wala wakiwa wana ongezi yoyote ama wakiwa wana share any kind of moment pamoja na Harmonize. Kipindi ambacho mdada Tanasha Donna Oketch ameingia katika familia ya Diamond Platnumz, bado Harmonize alikuwa kule mjengoni, lakini haikuwahi kuonekana any moment akiwa yeye pamoja na Harmonize. Kwa watu ukawa wamemind kinoma noma, kila mmoja alikuwa amezungumza yake. Some of days zilizopita kuna watu walifunguka na kuzungumza ya kwamba Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kuna kipindi ambacho mambo yao hayakuwa fresh kulingana na Tanasha Donna Oketch kwamba ndiye alikuwa chanzo, cause Harmonize aliweza kumfuma somewhere hivi mdada kutokea 254 ambaye ni Tanasha Donna Oketch, then akaja kumtonya mzee baba ambaye ni Diamond Platnumz mwenzizo wakati akiwa katika lebo ya WCB. Hivyo basi alipokuja kumtonya nini fresh tu akawa kama amemkatia, alafu Bimdashi akakataa kabisa, akasema ya kwamba hicho kitu hakina uhalisia wowote, hajafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo watu wakawa wanafunguka wakidai kabisa ya kwamba hiyo ndio ilikuwa ni moja kati ya distance ambayo ilijitengeneza kati ya Tanasha Donna Oketch pamoja na mkaka Harmonize ambaye kwa sasa hivi anajulikana kama Konde Boy, Konde Spider Man, Jesh Music, moja kati ya msanii ambaye ana lebo yake sasa hivi ya Konde Music Worldwide. Mimi nikwambie tu ya kwamba ndivyo ambavyo Tanasha Donna Oketch amefanyiwa interview na akafunguka akadai kwamba yeye ana tatizo lolote lile na Harmonize. Alafu akasema kabisa yeye anajua tu ya kwamba Harmonize ni mtu wa kawaida ambaye ana good vibe, ndilo ambalo analijua, hajui kitu kingine chochote kuhusiana na mkaka Harmonize. Amefunguka hayo kulingana na masuala ambayo yalimuandama kinoma noma. Sasa unajua tena mapaparazi wakiamua kukufuata wanakufuata kweli, alafu wanakupenyua penyua mpaka wajue ukweli na uhalisia wa hicho ambacho wewe hutaki kukiweka kwenye hadhara watu wafahamu. Why, ni kwa nini Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kipindi walikuwa wako fresh, wanazungumza fresh tu, haijawahi kuonekana any kind of moment, hata picha tu ya Harmonize akiwa karibu kabisa na shemu wake huyo hapo ambaye ni Tanasha Donna Oketch. Hivyo ndivyo amefunguka na akasema kwamba yeye hana tatizo lolote, yuko fresh fresh tu na Harmonize, anamchukulia poa tu kama mtu ambaye ni dope person na ana good vibes zake ambazo yeye anazo, ndivyo anavyomfahamu. Hivyo akazidi kudadavuliwa, akazidi kupekuliwa pekuliwa, akaulizwa tena ya kwamba je, ni kweli ya kwamba yale maneno ambayo sasa hivi yanaendelea kwenye stories za chini ya carpet kwamba Tanasha Donna Oketch tunafahamu ni mmoja kati ya mdada ambaye alishawahi kufunguka sana kipindi fulani hivi katika interview, akaambiwa vipi, mbona kama wewe vitu vyote ambavyo anavifanya Diamond Platnumz kama design fulani hivi mind unachukulia poa tu. Akafunguka Tanasha Donna Oketch na kudai kwamba hawezi kumzuia baba yake kufanya kitu chochote cause ni msanii tayari, ameshakuwa ni mtu ambaye ana make headline, ana title kubwa, ni star, kwa hiyo hawezi kumzuia watu kumpenda cause kuna watu kweli wanakuwa na emotion, wana wish yeah, mimi natamani hata huyu mtu yani angekuwa ndo mimi ndiye Tanasha na vitu vingine vingi. Alifunguka mdada Tanasha Donna Oketch cause akasema yeye amestay kwenye media, kwa hiyo anajua media ilivyo, anajua jinsi star anavyokuwa anapaparikiwa na vitu kama vile. Kwa hiyo ikaonekana kwa upande wake yeye Tanasha Donna Oketch ni tofauti na maex wengine kwamba hana wivu, yeye anachukulia poa. Alafu kilichomaliza watu kabisa wakaona maybe ndio maana Diamond Platnumz amesema kabisa ya kwamba anampenda Tanasha na atastiki naye, hawezi kumchiti na anamtuliza kama maji ya mtungi. Maybe ni kwa sababu Tanasha anadai ya kwamba yeye ana wivu na anachukulia kila kitu poa tu cause Diamond ni star, kwa hiyo haina haja ya kumfuatilia. Pia vile vile alifunguka na kudai kwamba alishawahi Ya alishawahi kudate na yeye na wanaume watatu kwa nyuma kabla hajamfikia Diamond Platnumz. So watu wakasema maybe dating ambayo Tanasha Donna Oketch inajulikana ni ya kwake pamoja na Wizkid, lakini Tanasha Donna Oketch ameweza kukataa kabisa katika hiyo story ambayo inaendelea, na tunafahamu kabisa kwamba Wizkid ni mmoja kati ya rafiki wa karibu sana na Diamond Platnumz, mpaka wanazidi kufanya mambo makubwa wakiwa pamoja, na kolabo lake liko njiani linasubiriwa sana. Hivyo basi akaweza kufunguka na kusema kabisa kwamba yeye hajawahi kudate na Wizkid, alikuwa ni rafiki yake tu ya hata na yeye pia akasema kabisa kwamba hizo story huwa anazisikia kwamba alishawahi kudate na Wizkid, lakini hakuna uhalisia wowote, those are just rumors. Ndivyo ambavyo mdada Tanasha Donna Oketch always and always huwa anafunguka na kudai hivyo. Kwa mimi nataka nikunukulie hii caption ya mdada Tanasha Donna Oketch kulingana na maneno ambayo yeye aliyazungumza ya kwamba sina shida yoyote na Harmonize, I think is the dog person good vibe, alafu pia sijawahi kudate na Wizkid, alikuwa ni rafiki yangu tu, nilisikia stories za mimi kuwa na date na Wizkid, lakini hapana, sijawahi. Story ni nyingi sana na kila siku zinatokea. Hayo ndio ambayo aliyazungumza mdada Tanasha Donna Oketch. Nimekunukulia kutoka katika page moja ya udaku ambayo inazidi kutujuza mengi ambayo mdada Tanasha Donna Oketch alifunguka. Tunafahamu ya kwamba sasa hivi mdada Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mdada ambaye ana make headline pia, naye anazidi kukimbiza, anazidi kusumbua. Tunaweza tu tukazungumza namna moja ama nyingine ya kwamba ni mmoja kati ya msanii ambaye amekuja, alikuwa anafanya kind of hip hop song, lakini sasa hivi amekuja kwa design nyingine na ameonekana kwamba anaweza na anaweza kufanya vitu vikubwa na mabadiliko kulingana na vile ambavyo yeye amekuja na support kubwa alionayo ya kwamba yuko ana support ya mzee baba wake ambaye ni Diamond Platnumz, baby wake. Hivyo basi watu wanaamini kabisa chini ya lebo ya WCB Tanasha Donna Oketch atazidi kuhiti zaidi na zaidi. Mimi nikueleze tu kwamba hii ni moja kati ya story kubwa, story konki sana ambayo ina trend. Story moja hatari sana ukiona zungumzia kuanza kutoa story ambazo zinamuhusu mdada mrembo kama huyu ambaye ni moja kati ya mpenzi wa star mkubwa kama Diamond Platnumz. So we are talking kwamba hii ni story ambayo ina trend sasa hivi. Watu wanafunguka sana na kudai kwamba kwani tatizo liko wapi? Kwani Tanasha alishindwa kujibu tu ndio kwamba yeye ametoka na Wizkid? Of course hamna lolote ambalo Diamond Platnumz anaweza kumfanya cause naye Diamond Platnumz ametoka na ma-ex wake. Hivyo basi watu wakasema kabisa katika comment ya kwamba is better tu angesema ukweli cause hakuna chochote ambacho Chibu anaweza kumfanya, maana haja date naye wakati akiwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. No, aliwahi kudate naye. Kwa hiyo naye pia anakuwa ni mmoja kati ya ex wake. Lakini ndio hivyo, amefunguka, amekataa, amesema ya kwamba hajawahi kudate na Wizkid. Yeah. Amesema kabisa ya kwamba yeye hajawahi kudate na Wizkid, kwa hiyo msimchukulie negative. Alikuwa ni mmoja kati ya big friend, rafiki yake mkubwa sana. Kwa hiyo kwa sababu naye pia alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye ana make headline kwa upande wa kule Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hivyo basi ndio ikawa hivyo na stories zikawa zinasambaa, mwenyewe akawa na be surprise kusemekana ya kwamba amedate na Wizkid, lakini uhalisia na ukweli mdada Tanasha Donna Oketch ametueleza kabisa kwamba hajawahi kudate na Wizkid. Those are just dumb rumors ambazo huwa zinaendelea kwenye social media sana sana katika IG na mambo mengine tu ya kiudakudaku ambayo yanatokea hapa na pale. Ye mwenyewe amesema story ni nyingi sana, kila siku zinatokea, so any kind of story inaweza tu ikalipuka kuhusiana na yeye, tusi surprise. Ameshafunguka na kudai kwamba aliwahi kudate nyuma na maex watatu, lakini hakuwahi kutujia ni kina nani. Maybe pia inaweza ikawa Wizkid ni mmoja wapo, si lazima kila kitu aweke kwenye hadhara, cause si mdada wa kiroporopo, apendi sana kuweka vitu vyake in public. So tuamini kabisa kile ambacho amekizungumza kwa sasa hivi ya kwamba hajawahi kudate na Wizkid. Then Harmonize kwake yeye ana shida yoyote, anamchukulia tu as a dope person ambaye ana good vibe ya kwake kipekee pekee. Hivyo ndivyo ambavyo anawaheshimu hao ambao mmoja aliwahi kuwa ni shemeji yake, alafu mmoja sasa hivi bado ni shemeji yake. Wizkid ni mmoja kati ya rafiki mkubwa sana wa Diamond Platnumz kwa sasa hivi, na wako mbioni kabisa kuachia kitu chao kikali ambacho watu wengi wanasubiri ile collab ambalo litakuwa ni la Diamond Platnumz na Wizkid hayo, maana wanaamini ya kwamba itakuwa ni bonge ya collab ambayo itahit kinomanoma kwa Afrika kiujumla. Hii ni moja kati ya story kubwa sana. Ukidrop that comment of yours unakuwa umetisha zaidi kuzungumzia. Je, haya ambayo ameyazungumza Tanasha Donna Oketch, unaamini kuna ukweli na uhalisia wowote? Kwani what's the problem? What the pro kama Diamond Platnumz akisikia kwamba Wizkid aliwahi kuwa ex wa Tanasha Donna Oketch, is there any problem? Kama kuna problem pia vile vile unaweza ka drop comment yako, ni kwa nini mdada huyo hapa ameweza kukana na kukataa kabisa.
Mimi sioni kama kuna shaka, maana bana kila mtu anaruhusiwa kuwa na ex bana. Hivyo pia naye angefunguka na kusema tu uhalisia ya, lakini tunaamini pia maneno yake cause amekataa kwamba hajawahi, alikuwa ni rafiki yake mkubwa, rafiki yake wa karibu. That's why ameona yeye mwenyewe hiyo story imewahi kusambaa na yeye alishawahi kusikia kwamba amedate na Wizkid, lakini hajawahi fanya hivyo. Hayo ni maneno kutoka kwa mdada Tanasha Donna Oketch. Drop that comment of yours uzungumze kuhusiana na hichi ambacho amekizungumza. Wewe unaona unamshauri nini mdada Tanasha Donna Oketch juu ya hili ambalo amefunguka na kuzungumza ya kwamba hajawahi kudate na shemeji yake Wizkid, lakini pia kuwa na shida yoyote na Harmonize, yeye anamchukulia tu mtu wa kawaida kama anavyochukulia wengine. Hivyo ndivyo ambavyo mdada Tanasha Donna Oketch amefunguka, mdada ambaye anasifika kwa mengi sana katika social media, si IG, si Facebook, si Twitter, katika vyombo mbalimbali vya habari pia vile vile huwa vinamsifia sana mdada huyo, akiamini ya kwamba ni moja kati ya mpenzi ambaye Diamond Platnumz amempata mstaarabu, ambaye pia ni mtaratibu, si kiroporopo, hapendi sana kuweka vitu vyake in public, huwa anafanya kwa private. Alafu tukinukuu pia kutoka kwa baba wake alishawahi kusema ya kwamba Tanasha Donna Oketch anacheza miguu yote miwili. Mambo ndio hayo bana. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo nakumetisha zaidi. Comment yako ni ya muhimu. Kesho nao pia ni siku. Bye bye.